Ikiwa kazi yangu ni kutafuta habari, leo nipo katika jiji la Arusha na hapa nipo katika bustani ya ufugaji wa wanyamapori inayojulikana kwa jina la Snake Park Zoo. Nimefika hapa na maafisa kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, lengo likiwa ni kutoa elimu kwa umma namna ya uanzishwaji na ufugaji wa wanyamapori, lakini pia ikiwa ni kuwatembelea wadau wao ambao wanahusika na masuala ya ufugaji wa wanyamapori. Bustani hii haswa inafuga wanyama jamii ya nyoka, mijusi pamoja na ndege. Nimefika hapa kuzungumza na mmiliki wa bustani hii kutaka kujua historia nzima ya bustani hii ya wanyamapori.
Mimi naitwa Jamal Kayanda, ni msimamizi wa Snake Park upande wa wanyama. Snake Park ilianzishwa miaka kama 20 iliyopita ikiwa na lengo la kibiashara lakini pia uhifadhi.
Ni taratibu gani haswa alizozifuata za kuhakikisha kuwa anapata kibali cha kuwafuga wanyama hawa?
Taratibu za kuanzisha Snake Park sio ngumu kama watu wengi wanavyofikiri. Hatua ya kwanza utatakiwa uandike mradi au proposal kwa Kiingereza ambayo itaainisha unataka kufungua zoo ya nyoka na hii proposal utaipeleka kwa ofisi za TAWA, alafu TAWA watakuja kuangalia eneo lenyewe unalotaka kufungulia mradi, na baadaye wakijiridhisha kwamba eneo liko vizuri na sehemu unaotaka kuwaweka wanyama iko sawa, basi watakupa leseni ya kufungua.
Ni faida gani haswa anazozipata kupitia bustani yake hii ya wanyamapori?
Ni biashara ambayo utakapoanzisha tu moja kwa moja, wageni watakapoanza kutembelea, yenyewe itaendelea kujijenga. Kwa hiyo sio biashara ya kuogopesha kwamba inahitaji mtaji mkubwa sana au inahitaji na process ndefu, hapana. Lakini miradi inaolipa inalipa sana.
Wanyama wanaofugwa katika bustani hii ni wanyama hatari. Tumezungumza na mmiliki wa bustani hii kutaka kujua kwa namna gani anavyopata ujasiri wa kuwafuga wanyama hawa.
Nyoka ni viumbe ambavyo watu wengi wameogopa kwamba ni hatari, lakini kiujumla ni kwamba ni viumbe kama viumbe wengine. Ukiweza kuishi nao unaweza, hawana shida kabisa. Kwa hiyo na encourage Watanzania wafungue miradi kama hii, kwa sababu ukiangalia Tanzania sio miradi mingi, lakini miradi inaolipa.
Beatus Maganja, afisa habari wa Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori TAWA, anaeleza hatua za kufuatwa pale mtu atakapotaka kuanzisha bustani ya wanyamapori.
Leo tumemtembelea mdau wetu wa ufugaji wa wanyamapori kwa jina la Nyamazera Trading Company Limited almaarufu Meselan Snake Park hapa jijini Arusha. Lengo letu kubwa ni kukupa elimu wewe Mtanzania ambaye unatamani kufanya ufugaji wa wanyamapori katika maeneo ya zoo au mashamba ya mbegu za wanyamapori, lakini hujui taratibu za kuanzisha biashara hiyo ya ufugaji wa wanyamapori au miradi hiyo ya ufugaji wa wanyamapori. Leo utapata majibu. Je, ni taratibu zipi ambazo unapaswa kuzifuata ili kuweza kuanzisha biashara hiyo? Moja, kwanza kabla ya kuanza shughuli hii unapaswa kuwa na hati ya umiliki wa eneo linalokusudiwa kwa ajili ya ufugaji. Namba mbili, ardhi yako hiyo inapaswa kuendana na mpango wa matumizi ya ardhi ya kijiji ama mtaa husika ambapo unataka kuanzisha shughuli yako. Namba tatu, utaandaa andiko la mradi wa ufugaji wa wanyamapori. Lakini pia utapaswa kupata ushauri wa kitaalamu kuhusu mradi unaopendekezwa. Lakini pia utapaswa kusajili mradi kwa wakala wa usajili kwa maana ya BRELA. Kingine utapaswa kuwa na hati ya kutodaiwa kodi au tunasema tax clearance certificate. Lakini pia unapaswa kuwa na kitambulisho cha taifa, yani NIDA. Sasa kama mradi wako utakuwa na ubia wa watu kutoka nje ya nchi, basi Mtanzania anatakiwa kumiliki zaidi ya 51%.
Mimi ni mhifadhi wa wanyamapori Andrew Mwaikambo.
Kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, Kanda ya Kaskazini. Leo tupo eneo hili la mradi wa ufugaji wa wanyamapori Nyamazela Trading Company Limited. Ni mdau wetu ambaye anahusika na ufugaji wa wanyamapori. Hii ni fursa ambayo imetolewa kwa Watanzania kuweza kuichangamkia, kuitumia katika kuongeza kipato katika tasnia ya ufugaji wa wanyamapori. Kwa hiyo tunawakaribisha muweze kutembelea ofisi zetu katika kanda ya Kaskazini TAWA.
Hakika Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA wameamua sasa kuelimisha umma juu ya namna ya uanzishwaji na ufugaji wa wanyamapori. Taratibu zote umeshazisikia, ni wakati wako sasa Mtanzania mwenzangu kuchangamkia fursa ya biashara ya uanzishwaji wa mashamba na mabustani ya ufugaji wa wanyamapori. Langu jina naitwa Nicholas King, mwana Lusi, mwana wa Pakaya. Kuhakikisha kuwa najionea vitu ambavyo nilikuwa naona kwenye television, kwenye picha, lakini hapa nimefika, nimegusa na kuona ya kuwa ni nyoka wanatisha tisha, lakini nimejikaza.